Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu na rafiki ambaye alikuwa makamu wa rais wa hii Jamhuri ya Kenya, viongozi ambao wamefika hapa siku ya leo, Bishop wa kanisa hili na mapastors wale wako, viongozi wote, wananchi wa Mwingi, wa Kenya wenzangu, God is good and all the time. Mwaseo mwaseo wengi. Niĩ ndĩ mwega, thank you very much. Mimi nimekuja siku ya leo kuungana pamoja nanyi kwa mwaliko wa ndugu yangu ndugu Steve ambaye aliniambia ya kwamba nani tumekuwa tukipanga for a while ya kwamba angependa tuje pamoja, tushirikiane pamoja, kanisa ambaye vile tumesikia alikuwa mwanzilishi wa hili kanisa, na nikasema mimi niko tayari kuja sasa tusukume pamoja na yeye, marafiki hawa wetu wote ambao wamefika na wengine ambao wametutuma, tuungane na wananchi wa Mwingi kuona ya kwamba tumemaliza hii nyumba ya Mungu hapa Mwingi, ambayo itakuwa kama taa ya kumsifu Mungu wetu, kanisa kubwa na safi. Ningependa kumshukuru mjumbe wenu kwa sababu kweli nimeona wewe kweli ni architect wa chama. Takuja kutujengea huko Gatundu pia, hata huko tuwe na nyumba kama hii eh? Na sisi tujigambe huko pia. Vile Bishop amesema, hii sio safari yangu ya kwanza kuja katika hii kiwanja ya kanisa hili. Kunaye wakati ambapo nilikuwa nimetembea hapa nikiwa rais kwa shughuli tofauti tofauti, na wakanialika ile kanisa ingine pale, na tukakuja baada ya shughuli tulikuwa naye, tukashirikiana pamoja, tukaomba pamoja, na nataka kushukuru kwa sababu maombi yalifika na tukafanikiwa na yale ambayo tulikuwa tunaombea. Asante sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu mbili yangu kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Mengi yamesemwa, mimi sitaki niongee mengi, mengi yamenenwa. Hapana wewe. Na nimesikiza, lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba upande ambapo mimi nasimamia, mimi naambianga watu mimi ni mwana Azimio, na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumba yumba namna hii namna hii namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo. We are where we are to stay and we are proud of it, and we are hopeful of a bright future for pahali tuko. Bishop umeomba hapa sasa, mimi nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo aliniombea yangu ilifika. Sasa hata hiyo ingine sijui, lakini I can vouch for the credibility of nafikiri na line inaenda, so muendelee ku, who knows.
Knows. Only God knows. And it is God, and that is why we are here to give Him thanks and to join together with you to do His good work, to do His great work. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja, tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye unaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead, to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united. Kwa hivyo, mimi sitaki ninene mengi. Sitaki. Na sio kwa sababu naogopa, don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru alikataa. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi ile ambayo imenileta. Hiyo ndiyo hamu yangu kubwa sana. Tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, ndururu yake, yote itasaidia kuhakikisha ya kwamba nyumba ya Mungu imekwisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.